Juu ya njia iliyo pana na njia iliyo pana na njia iliyo kubwa na njia iliyo narrow, the narrow way. Amen. Nataka nizungumzie hiyo na iko kwa Mathayo katika kitabu cha 7 na Matthew chapter 7. Nataka nisome mstari wa 13 na 14, kisha tutakuwa na machache ya kuongea asubuhi ya leo. Nitasoma kwa Kiingereza na pia nitasoma kwa Kiswahili ndio tuipate vizuri. Matthew chapter 7 verse 13 and 14. Verse 13 and 14 kwa Kiingereza inasema, "Enter by the narrow gate. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction. Enter by the narrow gate. Enter by the narrow gate. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction. And those who enter by it are many. Those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life. For the way is narrow and the way is hard that leads to life. And those who find it are few. And those who find it are few." Kwa Kiswahili inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache, nao waionao ni wachache. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma asubuhi ya leo, mchana wa leo, kwa pamoja na kwa umoja. Tunaomba kupitia kwa hili neno, kanene na kila mmoja wetu, kanene na maisha yetu, neno lako lilio hai, neno lako lilio hai. Asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi nataka nizungumze tu kupitia kwa haya maandiko, na ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Tunataka kila mmoja wetu atulie kabisa, tulie kabisa, ndio tukaweze kwenda vizuri bila kumtatiza Roho Mtakatifu. Maandiko inasema hivi, mahali tumesema inasema hivi: enter, ingia kupitia kwa njia ambayo ni nyembamba. Ingia kupitia kwa njia iliyo nyembamba. Yesu Kristo alikuwa amezungumza. Ukisoma utakuta mambo yale alikuwa anazungumza, na alizungumza kwa wakati mmoja, mahali pamoja. Akazungumza kuanzia kifungu cha 5, aendelea kufundisha watu vile maisha yalivyo, vile wanastahili kuomba, vile wanastahili kuwa na njaa na kiu, vile wanastahili kuwa mmoja kwa mwingine. Akafundisha mambo mengi, wanaita the Sermon of the Mount. Akafundisha akiwa mlimani na akafundisha mambo mengi, na mwisho akienda kumaliza akawaambia hii, akawaambia ingieni kwa mlango ulio mwembamba, ingieni kwa mlango ulio mwembamba, ingieni kwa mlango ulio mwembamba. Na tukisoma sehemu zingine za maandiko, maandiko inasema katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akasema, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Inazungumza ni nani ambaye aliye ni njia, na ni Yesu mwenyewe. Na mahali tumesoma inazungumza mambo mawili.
Kama mambo manne. Kwa kifupi, inazungumzia ya kwamba kuna mlango, kuna mlango ambao huko mahali, kuna mlango huko mahali, na huo mlango si pana, ni mlango ambayo ulio ni mwembamba, ulio ni mwembamba sana. In fact ni mwembamba ya kwamba hakuna yeyote anaweza kupitia kwa ile mlango, hakuna yeyote anaweza kupitia kwa ile mlango kwa uweza wake na nguvu zake, kwa sababu ni mlango ambao ni mwembamba sana. Na si mwembamba tu, hata mahali ambapo unaelekeza mtu, unaelekeza, maandiko inasema nao pia ni mahali ambapo ni pembamba, ni njia ambayo ni nyembamba. Na kuna mlango mwingine ambao uko wazi, na njia ambayo watu wanapitia iko wazi, iko wazi, mlango uko wazi na watu wanapitia, na njia ambayo wanapitia nayo ni njia ambayo ni pana, njia ambayo ni pana, njia ambayo ni kubwa, ile ambao watu wanapitia. Na Yesu akawaambia waachane na hiyo njia na hiyo mlango ambaye ni mpana, na waachane na ile njia ambayo ni pana, waingie na wapitie njia ambayo iliyo nyembamba, njia ambayo iliyo ni nyembamba. Na Yesu akiwa yeye mwenyewe ndiye njia, kweli na uzima. Kuna maandiko ukisoma hiyo hiyo alisema ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye mlango, yeye ndiye ambaye ni mlango kabisa wa mbinguni. Na kwa sababu hii njia na hii mlango ni mwembamba, wewe hauwezi kupitia kwa ile mlango, wala hauwezi kupitia kwa ile njia bila Yesu mwenyewe. Kwa kifupi, Yesu amesimama kwenye ile mlango mwembamba, amesimama kwenye mlango, amesimama hapo kwenye mlango mwembamba. Hakuna njia huku ya kupitia, hakuna njia huku kando ya kupitia. Amesimama pale katikati ya ile mlango, na unapopita kama utaiona hiyo njia, maandiko inasema wale wanaoiona hiyo njia ni wachache. Ukiiona hiyo njia na uweze kupitia hiyo njia nyembamba, maandiko inasema ni ngumu, ni njia ambayo ni ngumu. Unajua wale ambao wametembea kule mlimani, kuna wengine hapa wanatoka milimani, kuna tunjia tunapandisha mtu, tunakupandisha, unapanda na hiyo kanjia pale mlimani. Huku ni njia ambayo si kubwa. In fact ukikutana na mtu lazima usimame kando ndio apite. Kama anashuka unampisha, anapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia ni nyembamba. Hakuna mahali unaweza pia kuketi chini ukapumzika, kwa sababu ni njia nyembamba. Na kupanda si rahisi. Unapanda mlima, unaema, umechoka na bado unang'ang'ana, unasema nitafika Kadese leo, lazima nifike kule Kadese, lazima nipite. Na umechukua shortcut, lakini njia bado ni nyembamba na ni ngumu. Unapanda juu, unapanda, unachoka. Maandiko inasema ile njia ukiiona, ule mlango ukiupata na ukipita, ukimanage kuingia ndani, ile njia si rahisi. Na hii Yesu alikuwa anaongea na watu ambao sijui hawakuelewa. Kifuata hapo nyuma ukisoma ndio utaona ya kwamba hawakuelewa. Alikuwa anawaambia nini? Anawaambia huku katika ulimwengu huu ambao tunaishi, tuko katika njia iliyopana, na tukupitia hapa kwa sababu tulitaka tupitie. Mwanadamu wa kawaida amezaliwa katika asili ya kiulimwengu. Umezaliwa wewe ukiwa katika njia pana, njia pana ambao uko ndani, wewe uko katika njia pana, ulizaliwa katika njia pana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mlango ulio wazi ulikuwepo kwa kuzaliwa hapa katika ulimwengu, lakini haishii hapo. Kuna wale ambao wanatafuta njia hapa katika ulimwengu, na njia hiyo wakiipata ni njia ambayo inaelekeza watu kwenye uzima, na hiyo njia ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mahali pengine utaweza kupenya upitie, lazima uingie ndani, uingie ndani ya yule ambaye amesimama kwenye mlango. Lazima uingie ndani yake. Ukiingia ndani yake utatokea pande ile nyingine, kwa sababu huku kumebanwa, huku kumebanwa, hakuna mahali hata juu unaweza kupitia. Yeye peke yake ndiyo njia, na ukiingia ndani yake na uanze safari ya kwenda mbinguni, sio safari ambao ni ya Tom and Dick, sio safari ambao ni ya kila mtu, ni ya mtu ambaye amejua, amepata ufunuo, na ni njia ambayo ni ya mtu ambaye amejikana. Ni lazima ujikane. Ndio maandiko inasema hii njia ambayo ni ya kuelekea kule kwenye uzima ni njia ambayo ni ngumu, sio njia ya rahisi, na ni njia ambayo hatuwezi kupita na tukafika mahali tuendako bila kusaidiwa. Lazima tusaidiwe na yule ambaye tulioingia ndani yake, tukatokea pande ile nyingine na tukaanza safari ya kung'ang'ana kwenda kule mbinguni. Maandiko inasema hiyo njia ni ngumu, na hiyo njia ni ngumu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko tofauti kabisa na ile ambao iliyopana. Ile iliyopana watu wanapita tu, wanapita wajali, ni madondikea, wanapitia hiyo njia iliyopana. Ni watu wanatafuna kila kitu wanapata, wanaweka mdomoni. Ni watu ambao wanatembea kulingana na hisia za miili yao, wanasema wanafurahia maisha yao, wanasema wanafurahia hali zao, wanaishi carelessly, hawana sheria, hakuna kitu cha kuwazuia, hawana maono, hawana vision yoyote. Wanaamka wanaishi kulingana na siku. Wakiamka wakikuta watu wanaelekea ulevini, wanaelekea huko. Ndio maandiko inasema ni pana, ni njia ambayo ni pana sana, kwa sababu iko na mambo mengi, haina mambo ya kujinyima, haina mambo ya kujikana. Ni njia tu unaenda vile ambavyo unataka, una huko unaenda huko, watu mitindo ikibadilika, mavazi ikibadilika, unaenda unapeleka nguo yako nayo inakatwa mbele na inakatwa nyuma, mambo yakibadilika unabadilika nao. Ni njia ambayo haina vizuizi. Hiyo ndio sababu maandiko inasema ni njia pana, ni njia ya ulimwengu, ni njia ya maisha ya ulimwengu. Watu wako katika ulimwengu, watu wanaishi ulimwenguni, watu wanatembea katika njia pana, watu wanaishi kwa sababu wako ndani ya njia pana, lakini kuna mlango mwembamba, maandiko inasema, ambao si rahisi kupata. Kumpata Yesu ni ufunuo. Wewe haukuokoka kwa sababu ulijua jina la Yesu. Kuna watu wanakula miraa huko nje, wanafuta mabangi na washerati na wachawi na waganga, wanajua jina la Yesu, lakini alija waokoa, kwa sababu wokovu ni ufunuo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Maandiko inasema ya kwamba alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu, alikuchagua wewe siku moja ajifunue katika maisha yako, na ukipata hiyo njia, ukiona hiyo mlango na ukipita, basi mlango huo ni mlango ambao si wa mchezo. Haleluya! Kuna watu fulani wanaweza hiyo njia, hiyo njia si ya mchezo. Haleluya! Hiyo njia si ya mchezo. Ndio unaona wengine leo unawaona wako ndani ya Kristo, kesho unakuta wanayumbayumba, hawaeleweki, ushuhuda unapotea, maisha yanabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo njia si njia ambao Ni ya kila mtu, ni njia ambayo iko tofauti na ile njia pana, ni maisha ambayo ni tofauti ndani ya Kristo Yesu. Lakini tunashukuru Bwana mwenyewe ameahidi kutushika mkono, ameahidi kutusaidia, lakini kuna mambo muhimu lazima tuyaelewe tunapokuwa tumeingia kwa hiyo njia, kwa sababu hiyo kuingia si kufika, bado kuna safari. Kama tungekuwa ninaishia hapo kwenye mlango, maandiko haingetaja juu ya njia. Kwa hivyo wewe ambao umeingia tayari, umeona mlango na umeingia ndani kupitia kwa ile mlango, bado kuna njia, na ile njia ambayo maandiko inazungumza inasema ni njia ngumu. Kwa sababu gani? Nataka nitaje mambo machache kisha tutaweza kumaliza ile ibada ya siku ya leo. Jambo la kwanza ambao inasababisha ile njia iwe ni ngumu, jambo la kwanza ile inasababisha njia ile iwe ni ngumu ni njia ya kujinyima, ni njia ya kujinyima. Lazima wewe mwenyewe ujikane, ujikatae. Ni lazima ukajinyime, ukajikatae. Ni njia ya kujitoa mwanga. Ni lazima ujitoe kama dhabihu, ni lazima ujitoe kama dhabihu, ni lazima mwili wako uutoe kama dhabihu, kulingana na maandiko katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko inasema tutoe miili yetu kama dhabihu katika hiyo njia. Jambo la kwanza la kufanya ni lazima ukajikane wewe mwenyewe. Unajikana namna gani? Unaamka unasema ya kwamba niliyokuwa ninafanya kwa ile njia pana ambayo nilikuwa ninapitia, hii jambo nimekuwa nikifanya, hii jambo imekuwa ninatembea kwalo, hilo ninajikana na ninaacha. Ni njia ya kujikana. Lazima ujikane maisha yako, ni lazima ukatae mambo fulani katika maisha yako, ni lazima uishi kwa njia ya kujikana na kujinyima. Na hapo ndio ambapo pako na kizingimkuti. Kizingimkuti ndio nimeipata vizuri, hapo ndio kulio na kizingimkuti, kwa sababu watu wengi wanaopenya kwa ile mlango, wengi wanaopenya kwa ile mlango wanashindwa na kupita kwenye ile njia. Ati umeona mlango na umeingia ndani, lakini umeshindwa na kupitia kwa ile njia. Unaangalia hivi unasema, na kweli leo nitafika kule Kadese. Unasema siendi Kadese tena, nitatulia tulia hapa Changanga, nitatulia tulia hapa, kesho nitaanza safari. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaki wewe kujinyima. Unajinyima namna gani? Unaamka unasema yale mambo ambayo niliyoyaona na nikashiriki kwa ile njia iliyopana, ninaachana nayo, ninaachana na maisha ya kujipenda mimi mwenyewe, nitampenda Mungu na nitamishia Mungu. Hiyo ni kujikana. Unajikana wewe mwenyewe, unakana mwili wako, naambia mwili wako tulia, tulia sasa, wewe si mwili wangu tena, ninakupatiana kama dhabihu kwa Kristo Bwana anaye ndio niokoa. Ni unajikana, unajinyima, na wengi wetu hawataki kujinyima, unataka kwenda na hisia za mwili wako. Haleluya! Nataka tu mambo ya rahisi. Mambo ya rahisi ni rahisi tu, lakini anakuelekeza. Unajua hakuna friction, hakuna friction. Chuma zimeshikanishwa zikiwa na friction na hakuna mafuta, zina wear out, lakini njia pana hakuna msongamano, kwa sababu njia ni pana. Nafanya kile ambacho unataka. Mwili wako ukikwambia tulale, wengine wakienda kwa ibada, wewe unalala. Tufunge ni kule, wengine wakifunga unakula tu, kwa sababu wewe haujinyimi, wewe hutaki kujikana, hutaki kujikana. Hiyo ndio shida ambayo inakuwa katika njia hii nyembamba, kujikana. Wewe hautaki kujikana, na kujikana uko na njia nyingi, uko na njia nyingi. Unapojikana ni kukataa yale ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio njia ya kujikana. Unasema kama maandiko inasema, nifanye hivi, hivi ndivyo nitakavyofanya.
Kama maandiko inasema niishi maisha haya, haya ndio maisha ambayo nitaishi. Hii ndio hali ambao nitaishi. Sio ati kwamba I have my choice. Wewe hauna choice, unakataa kuwa na choice, unakataa kuwa na position yako, unakataa kuwa na hali yako, yote unakabidhi Bwana na unaishi kulingana na maandiko. Yesu anasema yule ambaye atakayesikia sauti yake na kuitii, yule ambaye atakayesikia sauti yake na kuitii, akasema yule ambaye atasikia sauti yake na kuitii atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Hata hali zikija za kutingizwa, hatatingizwa hata kidogo, kwa sababu amesimama, nyumba imesimama kwenye mwamba. Wewe ambao uko hapa, ni lazima ukajiamulie. Unapojiamulia na kuamua ya kwamba kuna umuhimu wa kujikana, ukianza kujikana, hiyo ni kujenga nyumba yako kwenye mwamba. Wengine wetu hatujajenga maisha yetu kwenye mwamba, tunapeperushwa kama makapi kwenye bahari, tunapeperushwa tossed here and there. Ndivyo maandiko inasema katika Yakobo, kwa sababu hatuna misingi ya kujikana. Unakuwa na misingi ya kujikana namna gani? Wewe ambao ni kijana hapa, unasimama asubuhi na unamwambia Bwana, kama vile uishiavyo, sitapitia katika njia ya ujanani, sitapitia katika njia ya mwili, sitapitia katika njia ya uvutaji, sitapitia katika njia ya ulevi, sitapitia katika njia ya anasa za ulimwengu. Nitaishia ujana wangu, nitamuishia Bwana. Unasema kama Daudi alisimama, na mimi nitasimama, na vijana wenzetu wale waliosimama nitasimama. Daudi akasema hivi, Bwana, nimeficha neno lako kwenye moyo wangu ili nisikutende mabaya. Wewe kijana ambao uko hapa, wewe unastahili kulificha neno la Mungu ndani ya moyo wako, na ukilificha hapo unasimama nao, unasema kama Bwana vile aishiavyo, haya maisha sitayapitia, hiyo njia sitaipitia, na hii hali sitaikubali. Na mzee ulio hapa, kuna mambo ambao wazee wanajaribiwa, wamama wako hapa, kuna njia ambazo wamama wanajaribiwa, kuna njia ambazo wasichana wanajaribiwa na wananasa tu haraka kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajafikia mahali pa kuweza kujitenga. Unajua, kujitenga ni kuamua na kukiri na kusimamia. Haleluya, haleluya. Self consecration, yani unaamua tu, unaamua hii maisha sitaishi liwe liwalo, hii si yangu. Haleluya, mimi ni mtoto wa Mungu. Wakitaka wafanye tu mambo yao, lakini njia yangu ni hii njia ambayo inaelekea kule ambako Bwana amesema kuliona uzima. Haleluya. Na unaambua, unatoa, unaanza kuangusha vitu ulivyobeba huko katika ulimwengu, hata kama katika njia ile ambao ni pana, naanza ile ambao ni pana, unaanza kung'oa, unaanza kung'oa, unang'oa, unang'oa, unaamka unasema, mimi kama vile niishiavyo kule ulimwenguni, katika ile njia ambao ni pana, tulikuwa huko tunadanganyana, tulikuwa kule tunajiinua, tulikuwa kule tunajiweka mahali, tulikuwa kule tunaweza kuua hata kwa sababu ya pesa, tulikuwa kule hatuheshimu hata nani, tulikuwa kule hatufanyi haya mambo ambayo maandiko inasema tulikuwa tunafanya, lakini sasa neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanasema nini? Nasema mimi sitawahi danganya, hiyo ni kazi ya shetani. Sitawahi sengenya mtu, hiyo ni kazi ya shetani. Sitawahi dharau mtu, hiyo ni kazi ya njia ile ambao iliyo ni pana, na unasimama kidete na unasimama na unasimamia hiyo. Hii njia ambayo ni nyembamba ni njia ya wale ambao wamejikaa, wale ambao wamejikaa hawatembei na hisia za akili zao, Tembei na hasia za mioyo yao, wanasema dhambi ni dhambi na sitashiriki, liwe liwalo, sitafanya hata kama wasichana wanafanya, sitafanya hata kama ulimwengu unafanya, sitafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka nifuate njia inanielekeza mahali. Lazima kuwe na kujitoa mwanga, kujiweka kando. Wewe ambao uko hapa unastahili kujiweka kando. Ukijiweka kando, hapo ndipo mahali ambapo Mungu anakushika mkono. Mungu ashike mkono mtu ambaye hajaamua, hashiki kabisa, kwa sababu mtu hajaamua ni kigeugeu, ni mtu anageuka kulingana na vile hali ilivyo on the ground. Ni mtu ambaye anageuka kila mara kwa mara kwa sababu hajajiamulia. Wewe umeokoka, jiamulie kuishi maisha matakatifu, jiamulie kumpendeza Bwana, jiamulie hata mambo yakiwa namna gani, hata ukisukumwa namna gani na presha za wenzako na hali za ulimwengu, unasimama kidete, unasema ya kwamba ng'o, sitayafanya na sitayafanya. Kama nikufa, nikufie hapa, nikufe na njaa, nikufe na tamaa za mwili, nikufe na hiyo kama inaua na iniue. Unasema ng'o sifanyi, ng'o sifanyi. Ni hali ya kujikana katika njia hiyo, na wale wanaojikana si wengi sana. Haleluya, si wengi, ni wachache, ni wachache. Na ndio maandiko inasema hata wale watafika mbinguni ni wachache. Manake mtihani wa kwanza ni huo wa kujikana. Watu hawataki kujikana kabisa. Haleluya, haleluya. Hataki. Nakumbuka tukiwa vijana, wakati tulikuwa tumeanza kuvutavuta tu sigara tukiwa vijana, unajua tu haustahili kuwa unavuta, unajua tu na hutaki kuendelea na kuvuta, na unasema jioni, kesho, kesho hii ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho, hii ni ya mwisho kabisa, sitavuta ingine. Haleluya. Ikifika saa 4, yaani ile kuamka tu, kuamka yenyewe unasikia ni kama mwili unakusukuma, mawazo hakuna wazo ingine, unawaza tu sitafuta, lakini nikipata unaanza kusikia kichwa ni kizito. Ukiona mtu anavuta unamwambia lete nipige kidogo. Haleluya. Unashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejaribu kujikana na nguvu zako. Wale ambao wanajikana, namwambia Bwana, kama vile uishiavyo Bwana niwezeshe hii njia ambayo inanielekeza kule kuzimu sitaipitia, na mimi mambo haya ninaacha, usherati ninaacha, ulevi ninaacha, vutaji ninaacha, ulaghai ninaacha, danganyifu ninaacha, mambo ya fitina ninaacha, mambo ya tamaa ninaacha, mambo maovu yale ambao yako katika ulimwengu ninaacha. Ni njia ya kujikana. Wewe lazima ujikane, lazima ujikatae, ni lazima utoe mwili wako mwanga, lazima ujitoe, ndio Bwana naye akaweza kuchukulia hapo. Mimi ninaamini sana vile ambavyo mambo inakuwa wakati ambapo umejiamulia. Kuna mambo nilijiamulia wakati nilipookoka na nikayaandika mahali, huwa ninataja, na saa ingine unajua unaweza kusukumwa na hali fulani ukataka kuvunja maagano. Huwa ninakumbushwa ya kwamba uliahidi, ulijitoa mwanga, lazima usimamie kile ambacho ulifanya. Na kwa neema ya Mungu, Mungu naye analeta vizuizi, anashika mkono kwa sababu uliamua. Wewe unashindwa na majaribu kwa sababu gani? Ni kwa sababu haujaamua, haujakataa dhambi, haujaona dhambi kama ni dhambi, unaona kama ni lifestyle, unaweza kufanya tu, kipata nafasi naweza kufanya. Mtu kama huyo Mungu amshike mkono na kuacha utembee kwa akili na mawazo ya akili yako, na utaenda mbali. Hiyo ndio maandiko inasema kwamba hiyo njia si njia ambayo ni ya kupitia kila mtu, ni ya wale ambao wamejikana, wale ambao wamejikana. Kuokoka si kwamba umefika, bado kuna njia. Haleluya, haleluya. Na kujikana, tunajikana kila siku, si kwamba ulijikana juzi na sasa hiyo imetosha. Hapana, kila siku unajikana, naamka unajikana, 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 nasema hii haitowezekana na hii haitafanyika. Haleluya. Yesu alikuwa amewaeleza mambo mengi sana. Kawaambia nyinyi ni nuru ya ulimwengu, kawaambia nyinyi ni chumvi, kawaambia nyinyi muwe na kiu na njaa kwa ajili yangu, kawaeleza mambo yote vile wataomba, kawafundisha mambo mazuri, lakini akawaambia kuna njia mbili. Tayari mko katika njia moja, mko hapa ulimwenguni, lakini kuna njia ambao imejificha, lakini wale wanaoipata wakiingia kwa hiyo ni ngumu. Lakini tunashukuru neema ya Mungu ambayo inatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kuna kujikana, kuna kujikana. Sijui wewe umejikana mambo mangapi? Sijui wewe ni kitu gani ambacho umejikana. Ni njia ya wale ambao wako disciplined. Discipline. Mungu anatembea na watu wako disciplined. Hatembei na mtu yoyote. Lazima kuwe na discipline ya maisha yako, vile ambavyo unaishi. Discipline inaenda hivi na inaenda hivi. Kuna discipline ya kujinyima, kuna discipline ya mipangilio ya maisha, kuna discipline ya kusimamia mambo madogo madogo katika maisha yako. Unakuwa disciplined, unajua maisha yako na Kristo utatembea namna gani. Na hii ni jambo ambalo ni muhimu. Mungu atembei na watu holela holela, leo ako hapa, kesho ako pale. Maandiko inasema watu kama hao wasifikirie kama watapata kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wasifikirie kama watapata kitu. Lazima usimame na Mungu naye aone umesimama, ndio sasa akushike mkono muende pamoja. Tuko pamoja. Na hiyo Bwana atusaidie. Hapo ndio mahali mtihani yetu inakuwa ni ngumu ya kujitoa, ya kujitoa, ya kutoa kusimamia maisha yako, kujitoa kusimamia mambo yako ya kiroho, kujitoa kusimamia hali yako, kuwa disciplined in the things of God. Hiyo ndio mambo ambayo inaleta shida. Na ajabu tukikosa discipline ya mambo ya kiroho, hata mambo yetu ya kawaida hapa ulimwenguni huwa ni ngumu sana kuyatimiza. Tuko pamoja? Huwa ni ngumu. Kila kitu ambacho kimewekwa kwa maandiko huwa ni cha kutusaidia hapa ulimwenguni na mbinguni. Njia hiyo ambayo Bwana tukitoboa hiyo, kuwa discipline na mambo ya Mungu, hata yetu yatanyoroka, yataenda vizuri. Wakati mwingine tunang'ang'ana na vitu, tunakuta vitu haviendi mbele, maisha yetu hayasongi, ni kama yamesimama, we are stand still, hatuendi mbele, hatusongi mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo fulani ambao hatujayasimamia maisha yetu ya kiroho, hatujasimamia vizuri kwa njia ambayo tunastahili kushikwa mkono, hatujasimamia hali zetu ambazo zinaweza kumpendeza Mungu akatushika mkono. Tumekuwa watu hapa na pale, na kwa sababu ya hiyo unakuta maisha yako hayasongi mbele. Unajaribu, ndio uko na bidii, si kwamba huna bidii, lakini hakuna mambo yanaonekana. Uko na bidii ya kufanya kazi yako, uko na bidii ya kutafutia watoto, uko na bidii ya kulea, lakini kwa sababu ya kukosa kujitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kutembea kwa njia ya kujitoa mwanga, unajikuta hata mambo yako hayasongi mbele. Mtu ambaye hana discipline ya mambo ya Mungu, hata maisha yake yanamshinda. Haleluya, yanamshinda kabisa, yanamshinda, yanamshinda. Hey. Na ushaona mtu ameshindwa na maisha. Mtu anaamka tu anafanya mkono namna hii, na alikuwa anajua tu anastahili kwenda mahali. Tena ni mahali muhimu, mahali muhimu aende, pengine mlango ufunguke wa kumsaidia. Anaamka anajifanya, hey, unamwona hapo nje amefanya mkono hivi. Yaani umechoka na ndio umeamka. Umechoka ndio umeamka na umechoka kabisa. Unasema, nitaenda kesho. Acha hiyo ikae. Nafanya leo nitatulia tulia hapa nyumbani, pumzishe mwili. Pumzishe mwili. Si watu watapumzika tu, si maandiko inasema kuna siku ya kupumzika, kama hamuelewi. Sio utapumzika tu kae hapo, hata hizi akija akushike hapo huwezi kumuondoa.
Umepumzika wewe, umepumzika kabisa, hautaamka tena, unapumzika tu. Siku ya kupumzika inakuja. Haleluya! Kwa sasa ni kuchangamkia mambo ya Mungu. Unachangamka, hata Mungu mwenyewe akiona vile ambavyo umechangamka, anasema huyu mzee anastahili kushikwa mkono, kwa sababu asubuhi ni huyo morning glory, achelewi, ako hapo, akitoka anatoatoa tumanyasi huku nje, ni huyo ako kwa mission, ni huyo amechangamkia kazi ya Mungu kabisa, na ako disciplined kwa mambo ya Mungu. Kama ni anaamka saa 9 kuomba, utamsikia huko akiomba usiku na kusikia huko akifanya mambo yake, anakuwa disciplined na maisha yake ya kiroho na anayasimamia. Lakini wakuregarega, leo umeamka saa 9, unamaliza wiki 2, unakumbuka ulikuwa unaamka, uliamua unaamka saa 10 na bado unalala saa 12. Wewe ni mtu ambaye Yesu akija hawezi kukuta hapo mahali, na kwa sababu hivyo hawezi kutembea na wewe. Si maandiko inasema sisi tuliombwa kwa mfano wa Mungu? Kama mwanadamu wa kawaida, ukiwa huna maagano, wewe ni wa kuvunja maagano, wewe huwezi simamia mambo yale ambayo tunapangana mimi na wewe. Je, Mungu wetu atasimamia mambo yako namna gani? Na wewe ni mtu ambaye haupatikani mahali ambapo unastahili kuwa, na unaishi maisha ya kusema ai, mimi sijamuona Mungu katika maisha yangu, mimi sipendwi, ni kama Mungu asikii kilio changu, kama Mungu aliamua tu mimi sifai kusonga mbele. Na wewe ndio umesimamisha mambo yako kwa sababu haujajitoa mwanga kwa ajili ya mambo ya Mungu. Wewe ambao unaregarega, utaregarega mpaka lini? Wewe ambao hutaki kusimama, hutaki kusimamia mambo ya kiungu, kwa nini utaenda wapi wewe? Utafika wapi? Hiyo ndio maandiko inasema hii njia ambayo ni nyembamba si njia ya kila mtu, ni wale ambao wameamua. Na wakiamua, Mungu wetu ako na njia nyingi za kushika mtu mkono. Mtu ambaye ameamua anamsaidia kile ambacho ameamua, na anamsaidia hata na yale mengine ambao anapitia, kwa sababu ukiwa na Mungu umepata vyote katika maisha yako. Haleluya! Lazima ujiamulie, na ukijiamulia unasimamia. Hapa kwa hii kanisa nimeona watu tunaamua mambo hapa, unaanza kidogo, siku ya kesho ushabadilika. Wengine tunawapatia kazi ya kuwasha tu, ya kuwasha, kusimama tu pale mlangoni, kuambia watu nenda uketi pale. Siku ya kwanza nasimama, siku ya pili anasimama, siku ya tatu hayuko pale. Na unaenda pale unaanza kumwomba Mungu, unaanza kumwambia Bwana, Bwana nibariki kwa hii njia, nitafanya hili Bwana, ukinipa hili nitafanya hili. Anakuangalia tu nasema, hey, wewe hata mwanadamu anaweza kukubaliana na wewe kweli? Ulikuwa umesimama pale na mbona hukuendelea? Mbona hukuendelea? Wewe una mzigo, una mzigo. Kwa hivyo haustahili. Wewe hauna mzigo. Hatumekosa kwa sababu ya kukosa mzigo. Una mzigo. Tunapanga mwaka, mwaka ukianza kila mmoja anachagua siku ya kufunga na kuomba. Unaomba Januari, hata pengine Januari haishi, unafunga tu siku mbili tatu, nasema ai, hii ni ngumu, na achana nayo. Au unamwambia Bwana, mimi Bwana kinibariki na hii gari takutumikia siku zote za maisha yangu. Na kuangalia tu anasema hata umesema nini? Nasema mbona ile ya rais hukufanya? Haleluya, haleluya. Mbona ile ya rais haukufanya? Haukufanya, ulishindwa ile ya rais. Sasa hii utaiweza namna gani? Utaweza namna gani hii ambao unataka? Utaweza namna gani? Na anakuacha tu, unatembea, unafanya mambo yako. Anatembea na wale wamejiamulia, wale ambao waliamua na wakasema hii ndio maisha ambao ninaishi, kwa sababu ufalme wa Mungu uko na njia ya kuishi, ni njia nyembamba, na ni lazima upitie kwenye hiyo njia. Ukiwa wewe ni mtu wa kubadilisha mistari huko, hakuna mistari ya kubadilisha ukiwa kwenye hiyo njia, kwa Sababu ni nyembamba. Wale tunaendesha magari huwa kuna barabara pande hii na ingine pande hii. Katika mabarabara ya miji mikubwa unaweza kutoka kwa laini ukaingia kwa laini nyingine, lakini sio hivyo kwa njia za Bwana. Hiyo njia maandiko inasema ni nyembamba na inapitia watu ambao wamejikana, watu ambao wamejikana, watu ambao wamejikataa. Haleluya! Watu ambao wako disciplined, wanaamua na wanasimamia, wanaamua na wanasimama. Wewe ambao unashindwa hata na kurani tu programu yako ya kawaida, umejiamulia programu yako ya kawaida na imekushinda. Haleluya! Sasa wewe, maandiko inasema, kuna maandiko inasema wewe kama huwezi kuwa mwaminifu na hiyo ambao umeamua wewe mwenyewe, je, na utaweza kuwa trusted na treasure za mbinguni kweli? Kwa ambayo huwezi kuwa mwaminifu kwa mambo yako mwenyewe. Haleluya, haleluya, kwa mambo yako mwenyewe. Nilikuwa najifikiria leo na nikakuta nimekuwa nikifunga siku moja tu kwa wiki, siku moja kwa wiki for the last 20 years. Haleluya. Kila yani siku moja tu kwa wiki. Kila siku nimefunga for 20, more than 20 years, kila siku moja kwa wiki, na bado si niko na afya njema. Ama ninakaa kama nitaanguka hapa kwenye madhabahu, si bado niko sawa? Niko sawa. Nimefunga Thursdays for more than 20, almost 20 years. Ile nimefikiria pale nikifanya mahesabu, manake nilianza kufunga Thursdays nikiwa Mombasa, nikaenda Nakuru nikafanya kazi 10 years nikifunga kila Thursday, nikaja Nairobi nikafanya, nikaenda Nakuru nikafanya kazi 2 years, nikaja Nairobi nikafanya 10 years, na nikaendelea hapa kama mchungaji nikifanya na nikifunga every Thursday, every Thursday nikifunga kila Thursday kila wiki. Haleluya, haleluya. Hiyo inaitwa kujikana. Hiyo inaitwa kujikana. Si ni kujikana, tuna vitu vidogo vidogo. Haleluya. Tukeki tunapitia hapo, wazee wanapenda keki, napita tu hapo naiangalia tu namna hii, nasema leo ni Thursday, leo ni Thursday, ni siku ya kujikana, siku ya kujinyima, siku ya kujinyima. Na sio hiyo peke yake, kuna mambo mengi nilikuwa ninayapenda lakini niliyaacha. Kuna mambo yalikuwa yananichukua katika mambo yangu, nilikuwa ninashiriki na nikayaacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii njia ambayo ni nyembamba ni njia ambayo si ya kubeba magunia, magunia kutoka ati kwa hii njia ambayo ni mipana, unabebana na magunia ya usherati, unabebana na magunia ya kila hali ya maisha, unabebana nayo. Ngo, hiyo njia haina njia ya kubebana, haina njia ya kubeba, haiwezi kupitia magari, haiwezi kupitia vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kubeba mizigo uliokuwa nayo sehemu ile. Kwa hivyo ukikosa kuiacha huko, utashindwa na kupitia ile njia. Si njia ya kubebana na mizigo, ni njia ya kusema hii ibaki huko. Haleluya! Kwa sababu ni nyembamba, ni nyembamba, ni nyembamba. Hiyo gunia yako taiacha tu hapo. Tunataka kubebana na vitu ambavyo ulikuwa unafanya kule. Nasema hapana, hizi zilikuwa zinafurahisha mwili wangu, nataka kubebana nazo kwa hiyo njia ambayo ni nyembamba. Ngo, hautaweza kupitia, utashindwa. Hakuna gunia itapita kwenye hiyo mlango. Hakuna sanduku ya vitu vyako vya kule katika ile njia ambayo ni pana itakubalika huko, kwa sababu hakuna njia, njia yenyewe hakuna. Haleluya, hakuna. Kwa hivyo ni lazima tukajifundishe kujikana, fundishe kujikana. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Romans chapter 12, tukasome mstari wa kwanza na wa pili. Tukanisome hapo. Kama ningekuwa wale wahubiri wa kisasa ningesema niombewe, nisomewe na mtu, lakini nitasoma mimi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hapo katika kitabu hicho cha Romans, nisome Romans Romans sijui ni nani ameipata kusomea Kiswahili na nikuwe mhubiri wa kisasa. Haleluya. Romans chapter 12 verses 1 and 2 peke yake. Kitabu cha Warumi.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Haleluya.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mapenzi ya Mungu. Amen. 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 Maandiko inasema hivyo ya kwamba ni lazima tukajitoe kama dhabihu. Kujitoa ni kujikana, ama sivyo? Kukataa yale mambo ambayo ulikuwa imesongamana nayo katika njia ile ambayo ni pana. Na hiyo ndio mambo ambayo Bwana atusaidie tukajua ya kwamba kama kweli tunaenda mahali, kama kweli tunaenda kule ambako maandiko inasema ya kwamba tunaelekea, kwa sababu njia yenyewe, mlango wenyewe tushauona, kupita tushapita, lakini sasa kuna mwendo wa kwenda, na huo mwendo, jambo moja ambalo ni muhimu sana ya kuelewa ni kujinyima, kujikataa. Kujikataa, lazima tuwe na kujikataa. Kuna mambo mengine mawili matatu ambayo ningezungumzia, lakini kwa sababu ya muda, naomba Mungu anipatie nafasi ya kuyazungumzia pengine kwa ibada nyingine. Lakini kwa sasa, wewe mwenyewe ambao uko hapa, wewe mwenyewe uko hapa, Mungu akusaidie. Tuko pamoja. Hatujafika. Jue tu hatujafika, hatujafika. Si ni sawa? Mlango tumeuona na tayari tuko ng'ambo ile nyingine, pande ule mwingine, lakini hatujafika. Kuna njia ya kupitia, na hiyo njia ya kupitia, tumepewa njia ya kupitia, tumepewa njia ya kupitia, tukaambiwa hii ndiyo njia ambayo tunapitia hapa na tunapitia kwa njia fulani. Hapo panahitajika tuwe watu wa imani, tuwe watu ambao ni wa kutii. Kutii ni njia ambayo huwezi pitia kafika mahali bila kutii. Kutii neno la Mungu, tii neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako? Tii tu, tii tu, tii tu. Jifundishe kutii, jifundishe kujikana, jifundishe kuelewa Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Na ikiwa utaamua, kuamua tu, ile kuamua, mimi ninapenda sana maamuzi, huwa ninafundisha sana maamuzi kwa sababu yamenisaidia sana katika maisha yangu. Kuamua tu mambo yote ambayo ninaona yanaleta tu shida, yanaleta tu shida. Ukinikula kichwa mara mbili tatu, nitaamua vile nitafanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Jambo lolote ikiwa ni kitu ya kukaa kwa mawazo yangu, lazima nifike mahali niamue, niseme nitafanya nini. Je, nitaendelea na hii hali ama nitabadilisha wapi ama nitabadilika namna gani? Si ni sawa sawa? Na nimekuta wakati tunaamua, hapo ndio Mungu naye anaingililia atusaidie. Kwa hivyo wewe jifundishe kuwa mtu wa maamuzi. Haleluya. Na ukiamua unajikana, unasimamia. Hapo ndipo ushindi unapatikana katika maisha yako. Ukiamua kwamba wewe ni mtu ambao utakuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu maisha yako yote. Ikiwa wewe ni mtoaji wa mafungu, uliamua kutoa mafungu, toa mafungu maisha yako yote. Ikiwa wewe ni mtu uliamua kuwa kitu fulani, simamia hiyo. Na ukisimamia, Mungu naye anapata nafasi ya kushika mkono na kwenda pamoja na wewe. Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka Bwana atusaidie mchana wa leo, wewe ambao uko hapa, neno inakuja kuturekebisha, sio kutuhukumu. Pengine kuna mambo umekuwa unstable katika njia zako na katika maisha yako, na leo nataka uamue, unataka uamue kwa sababu neno likihubiriwa kuna mambo huwa yana Roho Mtakatifu anatuonyesha mambo, anatuambia ai, kweli ningekuwa nimeamua hili jambo singekuwa limekuwa ni shida katika maisha yangu. Nataka leo ni siku ya maamuzi, wewe mwenyewe ujiamulie yale ambayo utajiamulia na uyasimamie, na Mungu ataenda kusaidia. Kwa nataka tusimame mahali tulipo, tuombe tu.